Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jana tulisema kwamba kuna baadhi ya jamaa walituomba tuongelee yale ambayo tumeondokea katika ibada baada ya siku moja na mbili, na biaunillah insha Allah kwa muda kidogo tutaongelea haya. Cha mwanzo ni kuwa siku 10 hizi za Dhulhijja ni katika siku bora ambazo zimethibiti ubora wake katika Qur'ani na katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama ilivyokwisha kuelezwa katika Qur'ani. Allah subhanahu jalla jalaluhu ameapia kwa siku 10 hizi, akasema walayalin ashr, naziapia siku 10 za Dhulhijja. Na katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema hakuna siku ambazo amali za waja zinapendezwa zaidi, Allah anazipenda zaidi kuliko amali zinazofanywa katika siku 10 hizi za Dhulhijja. Maulama wanasema ama yanayohusu saumu katika siku 10 za Dhulhijja ni katika mambo ambayo hayajathibiti katika sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba ubora kwamba mtu afunge siku ya kwanza, pili, tatu, haijafika. Lakini ikiwa mtu atafunga kwa sababu tu ni miongoni mwa mambo ya kheri na wema, hakatazwi. Hivyo ndivyo maulama wanavyosema, na mtu anaweza akatazama haya katika kitabu cha Mu'tamad, fatwa za mashaikh wawili Al-Khalili na Al-Baghawi. Isipokuwa siku moja imethibiti ubora wake katika kufunga, nayo ni siku ya mwezi 9 Dhulhijja, ambayo wanaita Yaumu Arafa, siku ya Arafa. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kwamba saumu ya Arafa inafuta madhambi yaliyopita na ya mwaka uliopita na mwaka utakaokuja. Maulama wametofautiana, madhambi haya ni makubwa au ni madhambi madogo, lakini rai ambayo ni rai yenye nguvu kwamba madhambi haya ni yale madhambi madogo madogo. Sawa, ndio Allah subhanahu akasema katika kitabu chake, tajtanibu kabaira ma tunhauna nukaffir ankum sayyi'atikum, mkijiepusha na madhambi makubwa, yale madogo tutafanyaje? Tutayafuta. Sasa miongoni mwa amali yake za kufuta yale madhambi madogo ni kufunga ile siku ya Arafa, ya mwezi 9 Dhulhijja. Na mambo ya kufuta madhambi madogo ni mengi, mfano kufunga mchaungu na mfano mengine mengi tu yametajwa katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha maulama wakatofautiana katika masala ya yaumu Arafa, siku ya Arafa, mwezi 9, kwamba tufuate kila mmoja apate mwezi 9 nyumbani kwake au yani katika nchi yake, au mwezi 9 tupate mwezi wa kimataifa. Na hapa ni bora itajwe kwamba rai kwa maulama wa fiqh zimegawanyika sehemu mbili katika masala haya. Wao wanaosema kila mmoja apate mwezi utakapoonekana nyumbani kwake, ahesabu mwezi mmoja, mwezi mbili, mpaka mwezi 9, afunge, itakuwa ndio siku ya Arafa, na mwezi 10 itakuwa ndio Eid al-Adha. Na hapo wanasema hapana, inatakiwa apate mwezi popote utakapoonekana, na hawakuiweka ule mwezi kwamba ni sehemu maalum, labda iwe Saudia peke yake au Yemen peke yake au Omani peke yake, la, wenyewe wamesema popote utakapoonekana. Na hawa maulama ukweli ni kwamba ni wachache katika umma, na maulama wanasema kwamba rai hizi hasa za mwezi popote duniani ni rai zilizokuwa zimewekwa katika vitabu, lakini ni ambazo maulama wameshaziacha zamani, kwa sababu walishaona kwamba dalili madhubuti katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinaashiria kila mmoja apate pale. Na miongoni mwa dalili hizo ni hadithi ambayo amepokea Imam Muslim, hadithi ya Kuraib kwamba Ibn Abbas aliukataa mwezi ulioonekana Sham. Sham ni Suria leo, Jordan.
Na maeneo haya ndio wanaita Sham, na sehemu kidogo katika nchi ya Iraq ndio wanaita Sham. Sasa ulionekana pale, lakini Madina ikawa hawakuona kwa muda mwaka. Hawa kuna Ijumaa, Madina wakaona Jumamosi. Alipoletewa habari Ibn Abbas akakataa, alafu akasema hivi ndivyo alivyotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana maulama walipoiona hadithi hii wakaichukua na wakaijalia kwamba ni khas, inatoa hukumu. Hadithi ya mwanzo ilikuja sumu liruyati, fungeni kwa kuona mwezi, kwa maana popote. Lakini hadithi ya pili imekuja imesema la, Mtume akatufundisha kila mmoja achukue mahala pake. Kwa maana ikathibiti kwa kuzikusanya hadithi hizi mbili kwamba kila mmoja atategemea mwezi atakapokuwa nyumbani kwake. Kwa maulama wakahadithia hizi khilafu, lakini wakazieleza kwamba ni khilafu ambazo ni marjuu, hazifanyiwi kazi tena katika ulimwengu wa Kiislamu. Na hili ndilo ambalo wanatolea fatwa maulama wengi sasa hivi katika dunia. Mfano nchi za Saudia, takriban maulama wake wote wanasema kila mmoja apate katika nchi yake. Baadhi ya maulama wamekutana baada ya zogo kuwa kubwa katika masala haya, wana umoja wao wa maulama unaitwa umoja wa mafakihi, Rabitatul Ulama, umoja wa wanazuoni wa Kiislamu, wakakutana Saudia, na miongoni mwa wanaohudhuria walikuwepo masheikh wa kutoka Saudia, Ibn Baz alikuwepo na wengine, mufti aliyopita Saudia. Wakanakishi ya masala maulama wakubwa wa dunia, wakanakishi, na mwisho wakafikia natija kwamba mambo ya mwezi, dini na kila kinachohusiana na masala haya ya funga basi ziachiwe ofisi za fatwa na ukadhi katika nchi husika. Kila mmoja ategemee fatwa itakayotoka katika nchi yake. Kwa maana watu waliopewa masuhulia ya kuthibitisha mwezi na Idi ni ofisi za ukadhi na fatwa katika baadhi ya yani katika kila moja ya nchi yake. Hivi ndivyo walipofikia maulama na ndivyo walipokubaliana. Kwa maana baada ya hapa hakuna tena ulazima wa watu kuyafufua na masala na yakaonyesha kwamba ni makubwa, na ikafikia mpaka kuanza watu kuonyeshana kwamba wewe ni mpotofu, umefunga swala hili, umefanya hivi, hali ya kuwa maulama wenyewe walishayakiri na wamesema kwamba kila mmoja apate nyumbani kwake. Sasa inabaki kwamba kuna zogo ambalo watu wanaleta katika dunia, na sababu ya zogo lenyewe ni yani maulama wanaosema, kwa mfano Sheikh Khalil ana kitabu chake inaelezea masala haya, anasema sababu ni ujinga na kutokuwa na elimu. Yaani katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam imekuja kwamba itafikia zama elimu itaondoshwa kwa kufa watu wenye elimu, na watu watawachukua watu ambao hawana elimu watawafanya ndio wenye elimu. Matokeo yake wao watapotea na watawapoteza. Na hii ndio ambayo itatokea katika zama zetu. Mwenyezi Mungu atukinge na kupotea, kwamba maulama wakubwa wapo ambao wanaweza kutoa fatwa katika masaili, lakini watu wanaacha rai za maulama wakubwa. Atokeza mtu amesoma vitabu vyake viwili vitatu, atokeza mtu ambaye amejua Kiarabu maneno yake mawili matatu, mara naye anajua amepewa msikiti anaweza kusema, ana redio anaweza kutangaza, ana TV aloanzisha, kwa maana anaweza naye kusema. Basi akisema, kwa sababu watu wengi hawana elimu, na vile mtu akichukua maneno ya huku anaweka huku akiyapeleka huku bila kuzingatia rai za wale wanazuoni, mpaka unaweza ukasema na yeye mwanazuoni, lakini kumbe inawezekana ni mwizi wa elimu kama watu wengine wanaosema au maulama. Sasa ukija ukitazama hata wamoja maulama wana yani, mmoja katika watu alimwandikia barua kwa Sheikh Khalil, akamwambia Sheikh Khalil, umetoa fatwa kwamba mwezi wa Dhulhijja kila mmoja apate nyumbani kwake. Kwa nini wakati ibada za hija zinafanyika Maka na watu wote wanakwenda Maka? Sheikh Khalil akamjibu kwa barua, baadaye ikatengenezwa kama kitabu vipo mutadawil. Sasa ukitazama zile hoja ambazo zinaletwa na maulama wa upande huu ambao wanathibitisha mwezi kila mmoja na mahala pake, unaziona ni hoja zenye nguvu. Yaani kwa mfano ukitazama, hatuwezi kuzisoma kwa pamoja zote. Kwa mfano yeye anasema mwezi wa Dhulhijja una hukumu peke yake, mwezi wa Kuna hukumu pekee. Yaani kwa mfano kuna baadhi ya watu mwezi wa kuandaa mwezi mdogo ule Idi ndogo anasema nitafuata Mungu. Ikija Idi kubwa anasema la, mimi nitakwenda Saudia. Ukimuuliza anakwambia mwezi wa Dhulhijja una hukumu peke yake. Lakini ukirudi katika Qur'ani Allah hajasema hivyo. Yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Ndio Mungu anasema wanakuuliza kuhusu miezi miandamo, hakusema mwezi, anasema miezi miandamo, zaidi ya mmoja, miezi miandamo. Wanakuuliza kuhusu miezi miandamo, qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj, ni kwa sababu ya watu wapate kujua nyakati zao na lini watakwenda hija. Kwa maana hata ibada za hija za mwezi wa Dhulhijja zinategemea kuandama kwa mwezi. Kwa maana sababu ya watu kwenda hija, sababu ya watu kufunga, sababu ya watu kufanya udhiya, kusali, zote zinategemea kuandama kwa nini? Kwa mwezi. Na mara maulama wamesema kila mmoja apate nyumbani kwake, maana yake hata hizi ibada zingine zote mtu atapata alipo. Hii ndio Qur'ani inaposema. Ikitazama mtu kwa sababu ya ujinga anaacha ile mafunzo ya Qur'ani, anaelekea katika sikio, anatoa wapi masala. Bali ukirudi katika hadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika moja ya hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume anasema kwamba idha hala hilalu Dhulhijja, utakapokuwa umeandama mwezi wa Dhulhijja, alafu na mtu akataka kuchinja, basi azuie nywele zake na kucha zake asizikate. Ndio imekuja katika hadithi. Hadithi imepokewa na maulama wengi, japo baadhi ya maulama kama Sheikh Al-Kanuni anasema ni hadithi ina udhaifu kidogo, lakini maulama wengi wamesema inajuzu kuitumia. Ukitazama hii hadithi, yani iko wazi kwamba hata ibada ya kuchinja mwezi 10 inategemea kuandama kwa mwezi. Yaani huwezi kuchinja tukajiamulia ni leo nichinje, la, ni lazima kwanza uone mwezi wa Dhulhijja. Ukishakuona mwezi wa Dhulhijja uanze kuhesabu 1, 2, ikifika 10 chinja. Ndio hadithi ya Mtume inaposema. Lakini mtu anatoka hapa anamwambia la, mimi nitakwenda Saudia. Haya, umepata wapi dalili ya kwenda Saudia? Wakati mwingine mtu analeta akili katika sheria, na hapa yani kuna masala sijui vipi tuseme, lakini watu wanachanganya mambo mengi. Yani bora watu wasome. Kuna mahala ambapo inaruhusiwa mtu kufanya jitihada, hata ulama anapoambiwa afanye jitihada, kuna baadhi ya maeneo anaambiwa hapo unaruhusiwa kufanya jitihada, na kuna sehemu nyingine haruhusiwi kuingiza akili yake maadamu kuna nafsi ya kisheria, maadamu Mtume kasema, kwa maana haiwezekani mtu akaleta akili yake mahala. Yaani nitakupeni mfano katika haya masala tulipo. Kwa mfano wale maulama wamesema kila mmoja afanye mwezi nyumbani kwake, nchi yake, wametegemea dalili ya kisheria, hadithi ya Ibn Abbas ambayo tumeipokea Muslim, tumeisoma hapo kabla. Ibn Abbas akakataa mwezi wa Sham na akasema hivi ndivyo nilivyoelekezwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukiachilia hapo, hawa wengine wanakuuliza, mfano wanakwambia hii mipaka imewekwa na wakoloni, kwa nini tusifuate hii mipaka? Hii mipaka kwa nini sisi tunaifuata? Tanzania sijui wapi imewekwa na wakoloni. Sasa mtazamo unaambia sasa hapa ni sehemu ambayo hakuna nasu. Mtume hakusema kwenu ni hapa mpaka hapa. Yeye akasema kila mmoja apate kwake. Sasa masala wapi mpaka wapi, hapa ndo mtu anaweza kujitahidi, lakini huwezi kujitahidi ukasema la mwezi dunia nzima. Hapa huwezi kujitahidi kwa sababu nafsi ishakuja, dalili ishakuja, imekataa. Sasa mtu hajui wapi ajitahidi na hajui wapi asijitahidi. Matokeo yake anakuja kujitahidi, anaenda kinyume na mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama ambavyo watu wengine wanaweza kuchanganya masala, yani madogo wanataka watu wenye elimu. Yani tazama kwa mfano haya masala ya Arafa. Mtu anakwambia sisi tunapata Arafa kwa sababu wale kule walisimama. Anachanganya ni nukta ndogo tu. Nukta gani? Nukta ya kwanza anachanganya kuna ibada za nyakati na kuna ibada za maeneo. Yaani ibada katika Uislamu zimegawanyika sehemu tatu. Kuna ibada watu wanafanya kwa mujibu wa wakati. Kwa mfano sala, aqimi salata liduluki shamsi. Sala ni wakati. Saumu, faman shahida minkum shahra falyasum.
Ni ibada ya wakati. Kuna ibada zinafanyika kwenye maeneo maalum tu, huwezi kuifanya ibada hiyo mahala kwingine. Mfano tahiyatul masjid, mtu anaweza kaenda sokoni akasali tahiyatul masjid? Haiwezekani. Hii ni ya sehemu maalum, haina wakati. Ukiingia msikitini sala, ushamaliza eneo. Au umra, mtu anafanya umra, umra haina wakati. Umra mwaka mzima unaruhusiwa kwenda hija, isipokuwa siku za hija, siku 3, 4, 5 basi, siku yoyote, lakini haifanyiki isipokuwa Maka umra. Halafu kuna ibada zinazotegemea wakati na eneo, yote kwa pamoja. Lazima wakati ufike na eneo liwe ndilo. Kwa mfano hija, ni lazima uwe ni mwezi wa Dhulhijja moja, lakini pili lazima uende Maka. Sasa hizi falsa ndogo tu, yaani hii ni masala kidogo ambayo watu wanatakiwa wafahamu. Ukija katika Arafa mfano wake, kuna ibada mbili tofauti. Kuna ibada ya saumu ya siku ya Arafa. Hii inategemea wakati, haitegemei eneo, kwa sababu hata aliyoko Arafa anaambiwa asifunge. Katika hadithi imepokewa kwamba Mtume, masahaba walibishana kwamba kafunga au hakufunga. Mmoja katika masahaba wanawake akachukua chombo cha maziwa akapelekewa Mtume. Mtume akanywa akiwa amekaa juu ya ngamia wake. Kwa maana mashuhuri, na hiyo hadithi maulama wanasema ni dhaifu. Sawa, Sheikh Kamoja anasema ni dhaifu kwamba Mtume amekataza hasa kwamba watu wasifunge wakiwa katika Arafa. Kwa maana ibada ya saumu sio ibada ya eneo, ni ibada ya wakati. Saumu kwa ujumla wake ni ibada ya wakati. Sasa mtu alipokuja akachanganya ya masala, akafika haya hapo amesimama, nyie hamfungi sijui, tayari ashachanganya mambo mawili, kachanganya madawa, kama ni mgonjwa anakufa. Kuna ibada ya wakati na kuna ibada ya eneo. Sasa mtu anaposhindwa kuyafahamu haya, ndio matokeo yake anajenga hukumu. Sasa hukumu ina madamu msingi ni mbovu, maanake na hukumu zote zinazofuatia ni nini? Ni mbovu. Maanake anaweza akawalisha watu siku ya Idi, anaweza akawafungisha watu siku ya Idi, anaweza akawafungisha watu siku sio, kwa sababu hukumu yake anaijenga katika msingi mbovu. Ngoja nikupeni mfano wa pili, yani mtazame namna gani watu wanashindwa kufahamu mambo. Kuna masala katika sharia wanaita munasaba, sio katika sharia hata kawaida. Kuna munasaba na sababu. Yaani kwa mfano katika haya mambo ya nini sababu ya sisi kufunga? Ili ujue nini sababu ya sisi kufunga, lazima ujue maana ya sababu. Sababu maana yake nini? Sababu kisheria ni kitu ambacho kikiwepo na kinachosababishwa kinakuwepo, kikikosekana na kinachosababishwa kinakosekana, ndio sababu. Ikisemwa sababu ya huyu kufa ni kugongwa na gari, maana yake kama asingegongwa na gari asingekufa, kwa sababu kagongwa na gari ndio kafa. Na munasaba ni kitu kinachotokea ndani ya kile kitu chenyewe. Kwa mfano Arafa, mwezi 9 Dhulhijja kunatokea Arafa, hii ni munasaba. Sasa maulama ambao wamezama katika sheria wametazama kule kusimama Arafa ni sababu ya sisi kufunga au ni munasaba, ni kitu kinachotokea ndani ya siku ya 9. Maulama wakasema hii sio sababu, ni munasaba. Na moja ya dalili kubwa za kuonyesha hii si sababu, moja, watu wanaingia Arafa kabla wanaingia Arafa baada ya sisi kufunga, na kiakili kabla ya sheria sababu inatangulia kabla kinachosababishwa. Tunapiga mfano mtu kagongwa na gari kafa, anakufa kwanza kama kagongwa na gari au anagongwa na gari kwanza alafu anakufa. Bila shaka anakufa kwanza alafu anakufa. Sasa wao wanakuambia kwamba funga Arafa ni sababu, tunakuona waajabu. Kwa nini? Kwa sababu wewe unafunga kabla watu hawajaingia Arafa. Hapa ilipokuja hoja hii, tazama watu namna yani watu wanapocheza, badala ya dini mtu anafanya kama siasa, na hii tatizo. Akasema la, Arafa ni masaa 24, wakati hakuna kauli ya masaa 24. Yani Mtume amesema alhaji Arafa, kaita hija ni Arafa. Arafa Mtume ameingia, kaingia Arafa dhuhuri, baada ya zawali Mtume kaingia. Maulama, jumhuri ya maulama wamesema Arafa inaanza baada ya dhuhuri na inaisha baada tu ya kuzama kwa jua. Na ikizama kwa jua, na atakayetoka pale Arafa kabla ya Hii ndio kitu maarufu katika mambo. Hata ukichukua masaa 24, unaposema lugha, unaposema masaa 24 katika siku ya Kiarabu ya kisheria inaanza nyuma. Kwa mfano leo siku gani? Alhamisi, au sio? Usiku wa Alhamisi sio unaokuja mbele, ni ule uliokuwa jana, ambao siku inaitwa Jumatano. Hata unaposema Arafa, maana imeanza nyuma, haijaanza mbele. Wakati watu wanapobishana kelele ni mbele, sio nyuma. Yaani unaona ni masala mtu kwa sababu tule anataka tu ile kutetea rai. Sasa hii ni dini, sio siasa. Unabeba masuhulia makubwa ya kuamsha watu siku sio, ya kuwalisha watu siku siku sio, ni masuhulia. Na hii mtu anabeba yeye na anayemfuatia, lakini watu sio hawahisi haya. Watu wanapata tatizo. Turudi hapa kwenye munasaba na sababu. Haya, tunaposema kwa maana si sababu, mfano mwingine yani la kadara Allah, tuseme imetokea la kadara Allah kwamba Maka wamezuia hija, hakuna hija mwaka huu, labda ugonjwa, maradhi au kama hivi, sawa, hakuna hija. Sie huku tutafunga na tutasali, tutafunga na kusali. Akisema hatufunga tutalili, watu wote watajua kwamba huyu ni mjinga, hakuna haja hata kujibu. Akisema tutafunga na watu watajua kumbe kusimama kwa Arafa na kwenda kwa hija si sababu ya sisi kufanya ibada. Na ukirejea katika historia huko nyuma, bali ipo miaka hata watu walishawahi kuzuiliwa kwenye hija sababu ya vita. Mfano kama ambavyo ilishawahi kutokea kama kuibiwa ile Hajarul Aswad, najua mnajua hiyo jiwe jeusi lile la Makka lishawahi kuibiwa kwa muda wa miaka 20, halipo hata pale Makka, imepelekwa Yemen na Maarabu. Sasa haya ni masala yanatokea, na ukitaka kujua vile sio sababu. Yaani wanaulizwa swali madogo tu. Juzi kuna mmoja katika wao mwenye kama hivi kaulizwa swali dogo tu kwamba ikitokea sisi tumeuona mwezi kabla ya Saudia itakuwaje? Yaani kama hii ndogo Yemen wameuona kabla ya Saudia, au sio? Itokee sasa wameuona kabla ya Saudia itakuwaje? Ukiwaambia wapate Saudia mwezi 9 ya Saudia, kwao huku itakuwa ni mwezi 10 siku ya Idi kwa mujibu wa sheria. Utawaambia wafunge siku ya Idi halafu. Ukiwaambia la, msipate mwezi 10 kwenu, nyie fateni mwezi 10 Saudia, maana utawaambia wapuuze mwezi walioona, kwa maana utakuwa watu katika sheria. Yote mawili machungu. Asili yake nini? Ni ile watu kukosa tu elimu na kujua tofauti ya sababu na munasaba. Hapo mtu anakuja anakuambia la. Yaani mtu mmoja anakutana naye ananiambia Mtume hakutaja tarehe. Mtume ametaja siku. Hawla wala quwwata illa billah. Yaani haya Mtume akitaja siku ndio vipi? Kwa maana Mtume alitaja siku, alisema siku yenyewe Ijumaa. Hakusema, nasema siku ya Arafa lini? Yaani swali bado liko pale pale. Lini? Ukimwambia Ijumaa atamwambia tupe dalili kwamba Mtume kasema Arafa ni Ijumaa. Hana. Akamwambia leo tutapata Saudia, tunarudi kule kule tulipotoka mwanzo. Dalili ya kusudia. Anasema Mtume amesema siku, maana yake siku ni ile siku atakayosimama kule, sio tarehe. Naambia rahisi tu, rahisi pale, tuliza akili yako vizuri. Ukisema siku, kuna mambo mengi yanakuja. Katika lugha ya Kiarabu neno siku yaumu, maana Mtume katumia neno yaumu. Katika lugha ya Kiarabu neno yaumu ni mchana, sio usiku. Ni masaa 12 tu, sio 24. Neno yaumu. Hata unaposema Mtume kasema yaumu Arafa, ujue kuna watu wataikosa, kwa sababu kuna wakati saa 12 alfajiri Saudia, kuna wengine ni saa 2 ya usiku. Pakiwa asubuhi Saudia, wengine usiku, pakiwa usiku Saudia, wengine mchana. Kwa maana watakishana tu na watu wao, taka usitake. Haya, kutoka hapo nampigia mfano kidogo tu. Sisi huwa mfano hapa Zanzibar tuna siku tunaita sherehe siku ya Mapinduzi, au sio? Siku gani hiyo? Jumatano, Alhamisi, Jumapili. Kiuliza tutakwambia tarehe 12 Januari. Sasa yani masala unarudi tu akili tu waqi alhali na kuonyesha kwamba Mtume aliposema siku Hakuwa na maana nyingine isipokuwa ni mwezi 9. Hasa mwezi 9 ya wapi? Ndio hapa maulama wametofautiana, sio masala ya kufuata Saudia au kutokufuata Saudia. Sasa mtu anapokosa kujua munasaba, sababu, anachanganya tayari madhara, mgonjwa anakufa, matokeo yake watu wanapelekwa mahala sipo. Mwingine akaja, juzi nimesikia dai moja maarufu, haina haja ya kumtaja, dai kasoma hadithi ambayo tumeisoma kwamba madamu mtu ameambiwa asikate kucha asiondoshe, anafananishwa na haji, ni mtu kama yuko hija. Yaani unashangaa vipi mtu anafanya dawa anakuwa na taasub za namna hiyo. Mtume katika hadithi hiyo hiyo mwanzo tu kasema idha ahalla hilal, utakapoandama mwezi, ndo kaanza hivyo Mtume. Halafu akasema watu wajizuie na haya. Hakusema kwamba watu wakienda hija au wasiende, hajataja hata masala haya. Yeye kaunganisha vipi masala haya? Hatujui, wallahu a'lam. Mwingine anakwambia hizi ibada zina taalaki kubwa na hija. Haya, mmoja katika madai maarufu ametaja, anasema haya, hizi ibada za Idi kubwa hizi zimekuja kabla ya hija au baada ya hija. Maarufu kwamba ibada za Idi kubwa zimeanza mwaka wa pili. Mtume alipohama kutoka Maka kwenda Madina, akaona watu wanafurahia, walikuwa na siku zao mbili wanasherehekea. Mtume akawaambia watu wa Madina, Mwenyezi Mungu amekubadilishieni idi zenu hizi kwa idi bora kuliko hizo. Ndio akawabadilishia idi kubwa na idi ndogo. Kabla ya hija kwa muda wa miaka takriban 7 mpaka 8. Yaani ukija ukitazama hija ni mwaka wa 9 ndio Abubakar ameenda hija ya kwanza mwaka wa 9. Ameenda kuongoza. Mwaka wa 10 akaenda Mtume. Hiji imeanza mwaka wa pili. Mtu anakuja anatuambia la, ibada hizi zinaendana. Dalili yetu iko hapa, hapa anasema hizi zinaanza mwanzo. Soma sura Al-Kauthar, inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar, sali kwa ajili ya Mola wako idi kubwa, wanhar, na uchinje. Ibada hizi ziko kwake hasa. Sasa maulama wameleta hizi, wakatazama, akasema la, kila mtu hii ndio rais ndio ambayo maulama wanaifanyia kazi. Sasa hizi shughuli ndogo ndogo ambazo watu wanazileta leo hazijaanza isipokuwa ni kwa sababu ya ukosefu wa elimu, na wakati mwingine inakuja kwa sababu ya khalif tora. Kuna kanuni moja iko katika sharia wanasema khalif tora, wewe nenda kinyume utajulikana. Yaani kuna watu yeye hamu yake dhuhur, hubu dhuhur, yaani kupenda kujulikana, tuwe na watu wengi, tuwe na watu wengi wanaotufuata. Na baya zaidi masala haya maulama, jana tumesoma hapa hadithi ya Bibi Aisha, anamkosoa nani? Sahaba mwingine Abdullah ibn Umar. Tumesoma pamoja na ile kupokea husnul dhanni, akasema rahimallahu Aba Abdurrahman, hadithi ya Imam Nabii, Mungu amrehemu Aba Abdurrahman, innahu nasiya au akhtaa, hakika yake amesahau au amekosea. Masahaba walikuwa wanaheshimiana katika haya. Leo tazama haya masala mepesi madogo, asili yake ni watu wasiokuwa na elimu ndio wamezusha, wenye elimu wote kimya, wamekaa kimya. Sasa sisi tusiokuwa na elimu ambao tumeyazusha haya, unajua tueleza mtu anakwambia, juzi tulikuwa na mmoja na mnakasha naye katika wasi, anasema sisi tunapata sunna, nyie mnapata fatwa za maulama. Yaani tazama, na mtu anatoka hapo anatangaza bida, sijui kafiri, sijui mnafunga siku hii haramu, analeta ahkamu ajabu. Mara na Allah bihi sultan, Mungu hajateremshia dalili. Na hapa ndio napenda kukutanabaisheni ndugu zangu katika imani, yaani subhanallah, masala khatira, mtu kuongea katika dini bila elimu. Yaani umefungua redio, umesikia tu mtu anasema kwenye redio subhanallah nini, na yeye kutoka hapo hasemi nimesikia, anaenda naye anatoa fatwa, anaandika hasa haram, Jumaa, Jumamosi, siku ya Idi haramu kabisa kufunga, anaandika fatwa anaweka. Na hii ni maana yake anamsemea Mungu bila elimu. Asili yake kuandike, nimemsikia mtu fulani anasema. Kama hivi hapa ninaposema mimi, sisemi ndio nimesema, mimi nilikuwa nakunukulieni kauli za maulama, nimtaja Sheikh Al-Khalili, Mashasudia umefahamu, kila Ibn Abdul Barri basi mimi sina elimu, au sivyo? Sasa siwezi kusema hapa na mimi nimesema haramu. Soma katika aya ya Sura Al-An'am kule aya kama ya 107 kama sikosei, 150 au 30, Sura Al-A'raf 107, 300, 107. Almuhimu maudhu. Ukisoma kule Allah subhanahu ameweka madhambi, maulama wanasema kwa daraja, ameanza fawahish, kaja kitu, kaja mwisho kabisa mpaka akataja shirki, mwisho kabisa mpaka akasema wa antakulu ala Allahi ma la ta'lamun, halafu mnamsemea Mungu yale msio yajua. Sasa kila mmoja atahadhari, ikiwa hana elimu asiseme katika dini asiyokuwa na elimu nayo, akae kimya. Maulama ndio ana haki ya kusema. Na ajabu haya mambo, yaani ndio maana sisi wakati mwingine tunaona hatuna nidhamu. Leo hii mtu akiwa anaumwa, nikaja mimi nikasema huyu mpeni dawa fulani, watu watasema ustadhi, na wewe umekuwa tabibu, umekuwa daktari siku hizi, la napeleka hospitali, watasema madaktari wenyewe, au sivyo? Kwa maana kwenye mambo mengine mnaambiwa hii mteni muhandisi, hii mteni daktari, hii mteni fulani. Katika dini kila mmoja anataka aseme. Kondakta daladala aseme, mwizi aseme, muongo aseme, tapeli aseme, mjinga, kila mmoja anataka aseme katika dini. Tatizo. Ndio maana Allah subhanahu katika nidhamu, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamuna, waulizeni wenye kujua kama ninyi hamjui. Yaani sisi hatujui, uliza wenye kujua, na watu wameuliza, maulama wametoa fatwa, alafu mtu anakuja anakwambia unajua mnapata fatwa badala ya kufuata sunna. Hasa utakuambia huyo ulama akatoa fatwa kwenye kichwa chake au akatoa fatwa kwenye Qur'ani na Sunna. Tatizo ni nini? Kwamba mtu mwisho wake, yani mmoja katika shairi anasema mjinga anapomtazama mwenye elimu ni kama mwenye elimu anapomtazama mjinga. Wanatazama nani? Mwenye elimu akimwona mjinga pale anamhurumia, anasema maskini yule mjinga, tazama anakufanya. Siku anachanganya mambo, anasoma mara anasoma hadithi, mwenye elimu anasikitika tu, tazama yule anachanganya mambo tu. Na mjinga naye akitazama hayo anasema muone anajipandisha, bwana nani? Mimi namjua, tuonyeshe kwa wako mbele sisi. Sijui nini na nini. Sasa huyu siku inakuwa nini? Idha balagha shaqaa wala safihi. Ule ujinga sasa ukishapindukia mipaka na ule uovu, ule mtu mjinga tanatoa fi mukhalafati al-faqih. Huwa anajipandisha mpaka anaenda anamkosoa ule mwanazuoni. Anasema wale wamekosea wale. Sisi ndio tumepatia. Sisi ndio watu wa sunna. Na mbaya zaidi leo unaona ndugu zangu wa imani, dini imekuwa kama siasa, kama vyama, kila mmoja anaifanyia matangazo ya biashara wakati anapoweza. Leo hii watu wanauzwa kwa shiari ndogo tu, nahnu ahlu sunna wal jamaa. Serikali sote tunataka ahlu sunna wal jamaa, sisi ndio watu wa sunna na jamaa. Ahlu sunna wal jamaa qalu, ahlu sunna wal jamaa aftau, ahlu sunna, kila kitu utasikia ahlu sunna wal jamaa. Tayib, ahlu sunna wal jamaa nani na nani? Shafi'i, Maliki, Hanbali, Hanafi, kwa mujibu wa istilahi. Hawa ndio maulama wao wamekubaliana kwamba hao ndio madhhabi ya Ahlusunna wal Jamaa. Haya, turudi kwa maulama wa Ahlusunna wal Jamaa. Mnasemaje nyinyi maulama wa Ahlusunna wal Jamaa? Kila mmoja afunge kwake, sio kila mmoja afunge kwake. Sheikh Khalili kwa kitabu hichi hapa, yaani cha Kiarabu asili yake mtafsiri wa Kiswahili. Vitabu vipo na ukitaka hata kununua vipo vinauzwa. Kama siku ya Ijumaa anaweza kaenda kushangaa watu hapo juu akanunua kitabu kama hicho, akaenda akasoma mwenyewe. Haina haja ya watu, yaani mtu asome apate maarifa. Hii ni jawabu Sheikh Khalili katumia barua masala haya ya Dhulhijja, ndio akaandika kitabu kuondoa utata uliopo katika tofauti ya mwandamo kauli za maulama madhehebu ngapi? Nne. Humu amejaza kauli za maulama madhehebu nne tu: Shafi, Hanbali, Hanafi, Maliki. Kauli za madhehebu nne tu, wote wanasema kadha kadha, yaani mpaka inafikia tija kwamba humu ndani hukuti isipokuwa kidogo rai kidogo, yaani kwa ni ulama mmoja au wawili katika madhehebu ndio amesema kila mtu afuate madhehebu ya mbali, kauli za madhehebu. Hata unashangaa leo mtu anakuja ashiaru kwa sunna wal jamaa, wewe peke yako kwa sunna, watu wote wa sunna wal jamaa, kila mmoja anapata sunna. Halafu atakayekwenda kinyume na hapo utasikia ahlul bid'a, tuamida huko, tuamida.
Tazama watu wanafuata siku nini? Haya, leo unasikia, yani unashangaa hivi. Nani? Mtu anakwambia sisi hatumpati shekhe, tunampata mtume. Haya, vizuri, unampata mtume. Wewe umekutana na mtume wewe? Mtume umemuona? Hiyo hadithi uliyosoma kaipokea nani? Mwisho wa siku atakwambia hadithi hii itaihishwa Sheikh Albani. Haya, wewe Sheikh Albani sio shekhe, shekhe wewe. Hujamuona mtume wewe. Mtu mwingine anakwambia sisi hatupati mambo ya madhehebu. Madhehebu bwana hatutaki. Sisi Uislamu. Haya, vizuri. Unasali vipi wewe? Mimi nafunga mkono hapa, anasema hivyo Shafi. Mimi nafunga hapa, anasema hivyo Hanbali. Mimi naweka chini, anasema hivyo Hanafi. Mimi nasia kabisa Albani na Maliki na Shia. Ufanye madhehebu vipi wewe? Hebu tuambie ufanye. Hadi masala haiwezekani tena katika dunia. Kilichobaki ni tuishi kama walivyoishi maulama. Walijua hakika hizi madhehebu kwamba tofauti ya rai na rai yenye nguvu ndio inafanyaje? Inachukuliwa. Na hatuwezi kujua rai yenye nguvu mpaka turudi kwa nani? Kwa maulama wakubwa, au sisi wenyewe tusome tufikie daraja zile. Kama hatujafika tujisalimishe kwamba maulama wamesema basi, lakini itakuwa imefahamika. Ikiwa mtu ana swali katika haya ambayo tuliyasema, basi aulize. Yaani mwisho wa siku kwamba rai yenye nguvu kwamba kila mmoja afanye, hiyo rai yenye nguvu. Na huyu Sheikh Khalili ameandika, tena hajaandika maneno yake tu, kanukuu kutoka kwa shekhe mmoja wa Saudia kwamba hakuna wenye kusema masala haya kila mmoja yani tufuate haya Saudia isipokuwa ni watu wajinga wasiokuwa na elimu. Bali mmoja katika mashehe wa Saudia amesema kwamba ni batili wala haifai kufuata. Sheikh Khalili akasema ni sogo la watu wasiokuwa na elimu, watu wasifuate. Na mtu anaweza kuleta hata hoja wakati mwingine, yaani kwa mfano nchi za Kiarabu leo. Nchi za Kiarabu leo wanachukua dini wanaifanyia siasa. Yaani mimi nakupa mifano juzi hapa. Si ile logo ile imepita. Saudia sio mtangazo alikosea mwezi. Kila mmoja anajua ile. Yaani ile logo iliyopita Saudia zilianza na sisi. Yemen walitangulia. Tukaenda nao kufika mwisho wakatukali. Wakasema sisi tumeuona. Haya, mmeuona. Wakauona. Walipomaliza tu hivi wakatangaza tumekosea kuona mwezi, tuliona sayari ya Zoha, wakalipa. Sasa waulize, walibadilisha kalenda? Sio wameshakosea? Ilikuwa tarehe 2, sio wasogeze mitatu, wamebadilisha mpaka kesho kutwa. Siasa tu, mtu ashaweka kalenda hata kubadilisha. Leo unaona hapa kwa mfano idi hii kubwa Omani, serikali imesema tutafuata Saudia. Serikali ya Omani mwaka huu imesema tutafuata Saudia, lakini ndio rai ya sheria hiyo? La. Sheikh Khalili mufti mkuu wa Omani akasema la, sio sheria hiyo, ni kufanyia dini siasa, hatutaki. Sisi tutasali Jumapili na tutafunga Jumamosi. Sasa mtu anataka hapa, naona nie na ujamaa na Omani na nie na ndugu zangu Omani, Saudia, Omani anataka Saudia. Yake Omani sio nchi ya Kiislamu, ni nchi ya Waislamu, ni nchi ya Waislamu kama Zanzibar, japokuwa wao wana afadhali sana kuliko sisi, kwa sababu sheria nyingi zinafuatwa na nini, sawa, lakini wameambiwa basi na watu wamekataa. Mwaka jana walifanya, walisema hivyo, mwaka huu wamesema tena, wasema wamekataa. Sasa watu lazima tofautishe rai za kisiasa na rai za dini. Silete siasa katika dini. Dini ni kitu mbali na siasa mbali. Sasa lazima watu wawe na fikra hii, tunafahamishana inshallah. Tuombe Mwenyezi Mungu salama. Ikiwa kuna swali tumalize darasa yetu. Kesho inshallah itaendelea na masuala mengine inshallah. Ikataja hukumu za Eid na mambo kama haya. Nafikiri hakuna swali. اللهم إنا نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. صلى الله على سيدنا محمد وعلى Alhamdulillah. Kuna karatasi chache hapo, ukitaka kuchukua kuwekewa.